Simba kwa kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika alipigiwa kura.
Hapana, kupiga kura.
Wewe unaamini kwamba ubora wa shirikisho barani Afrika, CRDB Federation Cup Tanzania, yepi mashindano bora?
Kwangu mimi atakuwa ni ya shirikisho barani Afrika.
Maana yake kwamba twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Kwa maana yote ni bora, yote ni bora kwa ukubwa.
Ubora huwa ufanani, ukubwa unakuwa ufanani.
Kwa CRDB leo kombe dogo.
Leo hii sisi Simba, sijatamka CRDB kombe dogo. Twende hoja kwa hoja. Maana yake mimi naamini tumekutana wote tunafikiria kwa kutumia kichwa. Achana na wale wanaotumia kufikiria kutumia nini?
Miguu.
Miguu.
Sio nijumuisha na mimi Kisugu.
Fainali ya shirikisho barani Afrika, Simba kupigiwa kura kafika pale kwa ubora. Afrika unazungumzia makombe makubwa mawili, Champion League
Klabu ambalo wenzenu walitolewa hatua ya makundi,
na shirikisho barani Afrika.
ambao nyinyi mmefika finali
Sasa hivi ukiachia Tanzania, Simba akichukua ndege akiteremka Kenya, anaitwa mwana fainali wa shirikisho barani Afrika.
Afrika kama wenzenu zamani.
Sio, unanielewa vizuri?
Ninakuelewa.
Kwa hiyo leo hii waandishi, msikubali kubeba propaganda ambazo haziendi kufundisha watu.
Kisugu.
Leo hii waamuzi mnaozungumzia kwenye nchi hii, sisi wakati tunazungumza waamuzi kwenye nchi hii, waandishi hamkutunga mkono makosa ya kibinadamu yaliyokwenda kufanyika kati ya mechi ya Simba na Dar es Salaam Young Africans, mwamuzi akiwa mdogo wangu
Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Mkamcharua kweli?
Mwandishi gani, mchambuzi gani aniyefikiria kwa kutumia miguu aliona namna ambavyo makosa ya kibinadamu Kayoko aliyafanya?
Alimcharua pia Kisugu. Kayoko.
Lakini tuache na hayo Mavara. Yako magoli ya mkono, ushahidi wa TV leo zipo.
Kisugu ilikuwa zamani sana hiyo. Si Amistambwe?
Sio Msitambwe, ligi hii.
Ah, ya juzi. Kisugu.
Tafuteni vitu vya kuzungumza waandishi.
Kisugu, sawa.
Simameni kwenye mstari waandishi ili watu wakajifunze. Mimi nilitegemea leo kuna maswali ambayo Mavara ungekuja kuniuliza ili watazamaji wako wakaenda kujifunza. Tanzania hapa au Afrika hapa kuna watu wa namna mbili leo Mavara nataka nikwambie. Kuna Waafrika weusi na kuna Waafrika weupe.
Ah. Kwa kuna mchanganyiko sisi.
Jana Waafrika weupe wamekwenda kuwafundisha Waafrika weusi moja ya uzalendo kwenye nchi yao ni nini.
Ah, kwenye finali ya klabu bingwa.
Mavara, mbona unakimbia haraka haraka?
Swali langu bado hujanijibu.
Leo hii Waafrika weupe wanakwenda kuwafundisha Waafrika weusi wa uzalendo, hususan kwenye football kwenye nchi yao, timu zinapokwenda kufanyaje? Kukutana na nchi ambayo moja ndani ya nchi yao na timu ambayo ilitoka nje ya nchi. Jana tumeshuhudia kwa mara ya kwanza mashabiki wa Zamalek wanaisupport Pyramids. Jana tumeshuhudia mashabiki wa Al Ahly na jezi zao wanakwenda kuishuhudia na kuisupport.
Hapo hapo Kisugu.
Mavara tulia. Lakini nchi hii nimemwona mheshimiwa mmoja anatoka katika jimbo ameshindwa kujificha, yanaonekana amekwenda kuisaliti hata serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wanapongezana Dodoma. Huyu ni mheshimiwa.
Anafanyaje tena? Kisugu.
Mavara tulia.
Na mimi nimekuja.
Wewe umekuja ofisini kwangu, umeletea mimi maiki ili nifanyeje? Nizitafune?
Hapana.
Niache niongee. Kama unaogopa zima maiki zako, kusanya kamera, nenda. Nazungumza mimi.
Hapana, sitaki kuzima.
Mavara.
Utoe ya moyoni bana Kisugu.
Inafika mahala viongozi walioaminiwa kupewa dhamana kwenye nchi hii wanakwenda kuwasaliti wale ambao waliowapa dhamana kwenye nchi hii. Yuko mheshimiwa, na hawa ndio unafika mahala wanatengeneza taswira. Sisi wana Simba wa Dar es Salaam, wana Simba wa bara, tuamini kwamba Zanzibar sio sehemu salama.
Ni nani sasa mheshimiwa huyo Kisugu? Kwa nini
Wa jimbo moja la mjini kazungumza akiwa Dodoma, anawaambia mimi nitaka kuona ajabu, nidhalilike hawa watu waje kuchukua kikombe kwenye jimbo langu. Hukuona hivyo video? Ukuona?
mtenda kuitazama Kisugu?
Madhara, tuseme ukweli, ukweli unamwacha mtu kwa nini? Kwa huru. Nimwambie rais.